Na huku waziri ama aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru akijiuzulu mapema alasiri ya leo jioni hii, taarifa tunazopata kutoka sehemu ya Nandi Hills ni kwamba mbunge wa sehemu hiyo Alred Keter amesema kuwa hatua ya waziri Anne Waiguru kuondoka afisini inaashiria kuwa maombi yake yamejibiwa. Akizungumza muda mfupi tu kutoka sasa akiwa maeneo ya Nandi Hills, Keter ambaye alikuwa akipania kumwondoa Waiguru afisini mwake wakati wake anasema kwamba wakati wake ulikuwa umefika. Kadhalika mtazamaji, tuliweza kupata baadhi ya hisia za wananchi kuhusiana na kujiuzulu kwa Anne Waiguru.
It's a very good day for most Kenyans because the Honorable CS Anne Waiguru has taken a bold step of resigning so that we allow the independent institutions to do investigations.
Good news for us, kwa sababu ni vizuri mtu atoke, investigation ifanyike, ukweli ijulikane. Kama anaweza rudi kazi arudi, kama atapatikana na hatia, mkono wa sheria ichukue usukani.
Amefanya vizuri kuondokea, alafu hiyo mvurutano ikwishe.
Nafurahia kwa Anne Waiguru ameresign ndio uchunguzi ifanywe kama kuna makosa, kama hana makosa ndio atarudishwa kazi yake.